There are only two genders, male and female. This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life.
Rais wa Marekani Donald Trump amesaini amri kadhaa za kiutendaji huku akitengua nyingine zilizosainiwa na mtangulizi wake Joe Biden. Hatua hiyo imeshuhudiwa na umati wa wafuasi wake mjini Washington saa chache tu baada ya kuapishwa kuwa rais wa 47 wa Marekani. Zaidi na Halima Nyanza.
And the next item, sir, is a letter that will be transmitted to the United Nations explaining that we are withdrawing from the Paris Climate.
Ndivyo jinsi Donald Trump alivyoanza utendaji kazi wake kama rais wa 47 wa Marekani kwa kutengua, kubadili na kujitoa, ikiwemo kutangaza kwamba Marekani itajiondoa katika mkataba wa Paris unaohusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
The next item, sir, is a letter that will be transmitted to the United Nations explaining that we are withdrawing from the Paris Climate Treaty.
Hakuishia hapo, rais wa Marekani Donald Trump aliuambia pia umati wa watu waliokuwa wakimshangilia kwamba atatoa msamaha kwa wafuasi wake waliokutwa na hatia ya kufanya vurugu katika shambulio la Januari 6 kwenye bunge la nchi hiyo miaka 4 iliyopita.
And tonight I'm going to be signing the J6 hostages pardons
Na kama mnavyojua, usiku huu nitatia saini kuachiliwa huru kwa mateka waliokamatwa Januari 6, na mara tu nitakapotoka hapa nitaenda kwenye ofisi ya rais na tutasaini msamaha kwa watu wengi, watu wengi.
to get them out. And as soon as I leave, I'm going to the Oval Office and we'll be signing pardons for a lot of people, a lot of people.
Awali, Trump alifahamisha kuwa atasaini amri kadhaa za kiutendaji ili kufuta sera nyingi zilizosainiwa na mtangulizi wake ambazo amezielezea kuwa ni za kisaliti. Rais huyo wa Marekani ameahidi kutangaza dharura ya nishati kitaifa, kumaliza sera zinazopendelea magari ya umeme na kupunguza urasimu katika sekta ya nishati asilia. Aidha, amesema jeshi la nchi hiyo litapelekwa kwenye mpaka wa kusini kupambana na uhamiaji haramu. Hata hivyo, uamuzi wake huo juu ya masuala ya uhamiaji umepingwa vikali na wanaharakati wa haki za binadamu. Kufuatia matamko hayo ya rais wa Marekani Donald Trump, kumekuwa na hali ya hofu kwa wahamiaji hususan katika mpaka wa Marekani na Mexico.
This is actually an executive order designating the cartels.
Rais Trump pia amesaini amri ya kupambana na magenge ya madawa ya kulevya
People have wanted to do this for years.
ambayo pia ameyazingatia kama makundi ya kigaidi.
They're killing our people. They're killing 250, 300,000 American people a year.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Na kama ulivyosikia katika taarifa zetu za awali, Donald Trump ameianza siku yake ya kwanza madarakani kwa kishindo, huku akisaini amri mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji kuanzia masuala ya uhamiaji ndani ya Marekani mpaka kule Mashariki ya Kati. Lakini je, wananchi wake wa kawaida wamepokeaje kurudi tena kwa Donald Trump madarakani na utekelezaji wa mambo aliyoyaahidi? Haya ni maoni ya baadhi ya wakazi wa eneo la Afrika Mashariki na Maziwa Makuu.
Donald Trump kukamata madaraka Marekani, wanafikiri itakuwa faida kwetu sisi Wakongomani, sababu yeye mwenyewe kwanza hapendaki vita, na kutokupenda yake vita yawezekana anaweza kumaliza mgogoro ambayo inakuwa kwetu huku kwa este ya Kongo.
Naishi vita tangu zamani. Kuingia madarakani kwa Donald Trump hakuja kuwa hata na muhimu, pengine akitusaidia kurudisha usalama hapa wilayani Kivu, tutaona muhimu wa kurudi kwake madarakani.
Kwangu mimi nahisi kwamba hotuba yake imedhihirisha pia ile ubabe wa Marekani kwamba hajali yeye kuheshimu ile mikataba ya kimataifa. Kwa mfano katika suala hili la kwamba ananuia kurejesha ile Panama ama mfereji wa Panama, licha ya kwamba kuna mkataba umesainiwa kwamba mfereji huu ubakie katika milki ya Panama, lakini yeye akasema kwamba atachukua hatua ya haraka kwa sababu waliofanya vile walifanya kitendo cha kisafihi. Kwa hivyo yeye atarejesha kwa niaba ya Marekani. Nadhani huu ni kuambia ulimwengu kwamba Marekani yeye ndiye ana haki ya kuweka mkataba na ndiye ana haki ya kuvunja mkataba. Sasa iko wapi ile sifa kwamba watu waheshimu mikataba ya kimataifa? Hotuba yake naiona mimi kwangu ameendeleza ile hisia na maono, ndoto ya Wamarekani. Hisia ya Wamarekani ni kutaka taifa lao liendelee kuwa ni taifa kuu duniani.
Kwa majina anaitwa Hamisa Zaja, mwanaharakati wa masuala ya kijamii. Tumeona kwamba Rais Trump ameweza kuapishwa leo na hatu kubwa sana ya ulimwengu imeweza kufurahia haswa yale mambo yake ambayo ameweza kuyaeleza kwamba ajenda zitakuwa mbili, wanawake na wanaume peke yake, jambo ambalo limefurahisha part kubwa ya ulimwengu. Vile vile kuna lile jambo ambalo amelizungumza, swala la chuki zinazoletwa na vita, uchochezi, kutumia superpower yao kama nchi, na watu wanataka kuona ule utekelezwaji wa masuala kama haya. Ulimwengu unataka kuona kwamba leo ameapishwa, je, ataenda kuyatekeleza yale mambo ambayo ameahidi, mambo ambayo watu wanaona kwamba yatakuwa ni mfano wa kuigwa, dhuluma dhidi ya nchi zingine. Watu wanataka yale matarajio kwamba je, kutakuwa sasa hakutakuwa na uzuiaji. Ilikuwa shida na sisi kama wanaharakati wa masuala ya amani na usalama tunataka kuona kwamba atachangia vipi ulimwengu kuweka amani na usalama.
Ni maoni hayo ya wakazi wa Afrika Mashariki na eneo la Maziwa Makuu yanatupeleka katika gumzo letu asubuhi hii, tukiangazia siku ya kwanza ya Rais Donald Trump ofisini baada ya kuapishwa. Awali nimezungumza na Linda Mhando, mkufunzi katika chuo cha Penn State ambaye pia ni mchambuzi wa siasa za Marekani. Nimetaka kufahamu iwapo hotuba aliyoitoa Rais Donald Trump siku ya kwanza ilitarajiwa.
Nafikiri wanaomfahamu Trump hotuba zake anatoka nje ya kile kilichoandikwa siku zote. Alikuwa ameandaa au ameandaliwa hotuba, lakini tunavyomjua kwamba anakuwa na shauku ya vitu vyake fulani fulani anavyovitaka. Kwa hiyo anapokuwa na hiyo shauku, anaongeza mdadi munkari ule, basi utakuta anatoka nje ya mada. Hivyo tulitegemea namna hiyo.
Naam, Linda, tunamuona kwamba ni rais ambaye ana orodha ndefu ya masuala anayoyapa kipaumbele.
Ndio.
Je, ni rahisi kiasi gani ama ni vigumu kiasi gani kuyatekeleza hayo mambo?
Rais mteule, hiyo ndio changamoto iliyokuweko, na watu wake wa karibu au wasaidizi wake watakuwa na kazi hiyo sana, kwa sababu anapata mdadi na akipata mdadi anatoka, na kwa sababu hiyo kutekeleza masuala yake yanakuwa vigumu, kwa sababu mengine ni yale ambayo wasaidizi wake na timu yake wamekubaliana, lakini mengine ndio yanatoka ambayo yamekuja tu kwa sababu ya mdadi. Mara nyingi baada ya hotuba zake utakuta wasaidizi wake lazima wasafishe safishe kilichoongewa. Wakati ule wa kwanza wasaidizi wake walikuja na kauli ya kwamba kuna ukweli wa aina nyingine, alternative truth, kwamba tunachoona watu wote wengine wao wanakiona kingine. Kwa hiyo sasa safari hii hatujui watakuja na kitu gani, lakini huwa mara nyingi ndio kaliba yake hiyo.
Naam, Linda, tuangalie mifano kadhaa ambayo ni mfano masuala ya uhamiaji, mfumuko wa bei za bidhaa na matumizi makubwa ya serikali yasiyo ya lazima. Kiuhalisia, hiyo ndio utendaji wa utawala wa Biden ulivyokuwa, kwamba haujali kabisa masuala muhimu ya watu. Hotuba ya Rais Trump inaweza ikakupa taswira gani?
Hapa kutakuwa na changamoto kidogo safari hii kwa Marekani, kwa sababu kitu chake cha kwanza yeye amesema kwamba alikuwa anataka kuona Marekani kuwa na fikra za kikawaida, yani revolution ya return of common sense. Kuichambua hiyo sentensi yenyewe tunaona kwamba hapa kutakuwa na ukakasi na itakuwa ngumu sana kuelewa anamaanisha nini, lakini yeye alikuwa anamaanisha kwamba anataka kitu cha kwanza kabisa ni kulinda mipaka na kuondoa wahamiaji ambao walikuwa na vurugu nchini Marekani. Hiyo ndio maana yake, na kwamba atawaamuru maaskari wapewe madaraka makubwa kabisa ya kuwatoa au wahamiaji haramu kama anavyowaita, ili kulinda nchi nzima. Anachosema yeye ndio kazi kubwa aliyomtuma afanye.
Naam, Linda, kwa upande wako wewe umeipokeaje hotuba ya Rais Trump?
Ndio. Kilichonishangaza ni kuona siku ya kwanza alikuwa na mlolongo wa vitu. Mara nyingi marais wengi utakuta kuna vitu ambavyo wanataka kuviendeleza vilivyopita au vilivyofanyika vizuri, lakini hotuba yake yeye ni kama vile alikuwa anatoa vyote, kama miaka hiyo iliyopita mwenzie yote kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hilo ndio kidogo linishangaza. Nilikuwa nafikiria kwamba basi atachukua machache aendeleze na anachotarajia kufanya, ila lakini mimi kilichonishangaza ni huo kuondoa kama vile hii miaka 4 kulikuwa hakujafanyika kitu chochote, na yeye anataka kurudisha hiyo hadhi. Kwa mfano, tunajua kabisa nchi kama Marekani, swala la kujieleza ni demokrasia ambayo wameichukulia kwa kituo, lakini sasa yeye anasema kwamba haikuwepo. Kwa mtu yoyote anayefikiria anaweza akafikiria hii nchi basi watu Sasa yeye ndo anarudisha. Yeah.
Linda, muda huu kila taifa duniani linatazama kwamba kipi kitawabadilikia kwa hali nzuri ama mbaya, hasa kisiasa na kiuchumi. Sasa mifano mikuu ikiwa ni Ukraine na Uchina na eneo la Mashariki ya Kati. Je, ichukuliwe ndio hivyo ama naye anaweza kupata msukumo na mihemko vilevile hadi pengine kubadilisha sera jinsi mambo yanavyokwenda?
Nafikiri wote tunakumbuka kipindi chake cha kwanza kwa mfano, kwa sababu ana mkwe wake ambaye ni ana asili ya Kiyahudi. Kwa hiyo alikuwa anataka sana masuala ya atakapoingia madarakani, alishatoa kabisa rai, kama tunakumbuka Abrahamic Law ifanyiwe kazi, na kwamba nchi za Kiarabu na ambao hawana mahusiano mazuri na Israeli wafanye wawezalo, lakini waweze kumaliza tofauti zao. Wakati mwingine kwa sababu hana msisitizo wa kuangalia kitu gani kimefanyika vizuri, vingine hata kama ni vizuri havionekani kama ni vizuri kwa sababu ya staili yake, hulka yake ya uongozi. Lakini nafikiri kama wakati ule hiyo ingeweza kupatiwa ufumbuzi na watu wakasoma, watu wa masheria, watu wa historia, ikaandikwa vizuri, nafikiri kilikuwa ni kitu kimoja ambacho kinaweza kikafanya watu angalau wapate kuongea na kupata kujua zaidi huo mgogoro wa Israeli na Palestina. Lakini kuhusu Urusi, sidhani kama kuna mabadiliko pale, kwa sababu yeye na rais wa Urusi ni marafiki. Sidhani kama yeye na Putin wataachana kifikra, nafikiri watakwenda pamoja kwa hilo. Sitegemei kwamba kutakuwa na mabadiliko kule, lakini nafikiri watu wengi wanataka kuona atafanya nini, kama ataamsha tena hisia au kutakuwa na mhemko tu, au kweli watarudi kuona migogoro ya Palestina na Israeli inafikiaje. Ni kitu ambacho watu wote tunapaswa kukiangalia kwa undani zaidi.
Linda Mhando, mkufunzi katika chuo cha Penn State ambaye pia ni mchambuzi wa siasa za Marekani, anahitimisha mazungumzo nami.